Oh, basi tunaenda kuanzia hapa kwa jamaa ambaye basi alikuwa ameamshwa na makelele za dadake. Basi dadake ni mtu ambaye anafanya biashara zake online, basi na alikuwa zake live, basi alikuwa anaendelea basi kuwafahamisha followers wake kwamba wakuja kununua. Baadaye kakake akakuja na kumuuliza kwamba ni kitu gani ambacho anachokifanya. Basi anamfahamisha kwamba yeye anaendelea kuuza zake vitu zake mtandaoni, lakini kakake anamfahamisha kwamba hizo ni biashara ambazo alimwacha ama alikuwa amemwonya aweze kuachana nazo. Lakini basi mdogo wake ambaye anaenda kwa jina la Felicia, basi yeye ni mtu ambaye basi kazi zake ni za mtandaoni. Basi na kaka yake Chidi basi huwa hapendi kila kitu ambacho bibie Felicia basi anakifanya. Basi alikuwa ameweka mkate kwenye sofa lake, basi akaanza kumfahamisha kwamba aweze kutoa ile mkate hapo kwa sababu linamharibia sofa lake. Lakini bibie Felicia anadai kwamba anamuona kwamba uchafu. Basi na baadaye jamaa wetu basi akaweza kukuja na bibie Kesi. Basi na alikuwa hajawahi mfahamisha bibie Kesi kwamba anaishi na sister yake mdogo hapa mjengoni kwake. Basi baadaye jamaa wetu akadai kwamba basi ampe dakika kidogo aende kubadilisha nguo. Basi na baada ya kwenda kubadilisha nguo, bibie Felicia pia alikuwa anaingia. Basi na akamuuliza kwamba wewe ni nani? Basi bibie Felicia akadai kwamba yeye ndo sister yake na jamaa wetu ambaye ni Chidi, basi dadake wa kipekee. Lakini bibi akamfahamisha kwamba pia na kuna biashara zake ambazo anazozifanya kwenye mtandao. Basi bibi Kesi akamfahamisha kwamba basi itakuwa vizuri akienda kuleta hicho kifurushi chake, basi naweze kuona nguo ambazo anazoziuza, kwa sababu bibi alifikiria kwamba basi bibi Felicia basi anauza kwamba kuna duka, lakini bibie ni kwamba anauza hapa hapa mjengoni. Basi baadaye Chidi akakuja na akasirika sana kwa kitu ambacho Felicia basi alikuwa anakifanya kumuonesha bibie Kesi hizo nguo zake za mtumba ambazo anazoziuza. Basi na akaona kwamba bibi basi anamwaibisha. Basi na akamfahamisha bibie Kesi kwamba huyu si dadake na kwamba mfahamu. Basi akaweza kumkana dadake live kwa sababu ya nguo za mtumba. Basi bibie ambaye ni Felicia basi alikasirika sana na hicho tukio kwa sababu kakake ameweza kumkataa mbele ya bibi ambaye basi ni Kesi, kwa sababu jamaa anadai kwamba dadake hawezi kuwa mtu wa kuuza nguo za mtumba. Lakini jamaa wetu Chidi basi akona rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Gideon, basi ni mtu ambaye huwa anamsupport sana bibie ambaye ni Felicia kwa kazi ambazo anazozifanya. Basi na baada akaenda kupatana na rafiki yake akaanza kumfahamisha kwamba basi yeye pia anatamani basi dada yake pia wangekuwa na hiyo morale ambayo bibie Felicia basi anakuanga nayo ya kuuza nguo, ingawaje ni nguo za mtumba. Basi na wao walikuwa na customers ambao walikuwa wamekuja kumtembelea, basi na walikuwa wanaendelea kuchagua nguo, basi na wote wakapenda nguo moja. Basi baadaye wakaanza kugombania ile nguo wote, lakini bibi alikuwa anajaribu kuamulia, lakini hapo hapo kwa bahati mbaya Chidi basi alikuwa anaingia, basi na akaweza kuwatimua wote na waze kutoka mjengoni kwake. Basi baadaye akamfahamisha pia bibie Felicia kwamba basi haruhusiwi kuleta au watu wake hapa mjengoni kwake kwa sababu anaendelea kumharibia jumba lake. Lakini bibi anadai kwamba ipo siku kwamba pia yeye atakuwa na hiyo maisha ambayo ni mazuri na jamaa wetu pia basi atakuwa ni mtu ambaye basi ataanza kuheshimu hilo kazi. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Mombasa, kutoka Uganda, kutoka na Congo pia. Big up sana na muendelee kutushow your love. Basi na kama hauja subscribe basi haujachelewa kusubscribe. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, usahau pia kupita pale YouTube ili uweze kusubscribe. Basi na wacha tuende kuendelea na mzigo wetu. Basi baadaye jamaa wetu akafunga safari hadi kwa bibia Kesi. Basi na Kesi akashangaa kwa sababu jamaa hakubisha, basi akiingia akamuuliza kwamba amekuja kufanya nini. Basi akadai kwamba alikuwa amekuja kufumuania mke wake, lakini Kesi anamuuliza kwamba yeye hajakuwa mke wake, lakini jamaa anadai kwamba kwani kuna ubaya gani akikuja kumfumania mpenzi wake. Basi lakini zawadi zake zikaweza kukubaliwa kwa sababu alikuwa amekuja na zawadi, lakini bibi anadai kwamba haruhusiwi kukuja nyumbani kwake bila kutailifu kwa sababu anaweza pata kitu chochote. Basi jamaa akataka kumkisi, lakini bibie akahepa hilo kisi kwa sababu bado hajamkubalia jamaa wetu, lakini alikuwa amemuomba date. Basi na baadaye akafahamishwa kwamba ataweza kupewa jibu. Baadaye alikuwa amerudi mjengoni kwake. Basi na bibi ambaye ni Felicia basi alikuwa anaendelea na kazi zake. Baadaye alikuwa anapata chakula. Jamaa wetu anadai kwamba kwani anafikiria nini kuendelea na shule, lakini bibi anadai kwamba yeye ni mtu ambaye sasa ni mwanamke ambaye ni mkamilifu, basi naone kama kuna haja ya kurudi shule kwa sababu business ambazo anazozifanya basi huwa zinamlipa vizuri. Lakini jamaa anadai kwamba unafaa urudi shule ni kwa sababu hizi kazi ambazo unazozifanya basi ni kazi ambazo basi hazikuletei riziki yoyote. Lakini bibi yeye ni mtu ambaye basi huwa anaendelea kupambana basi na Gideon kila mara, basi akipatana na bibi Felicia basi huwa anamsaidia basi na hata Kubebea mizigo zake hadi nyumbani kwao, kwa sababu jamaa wanamkubali sana bibie Felicia kwa kazi ambazo basi anazozifanya. Basi na baadaye jamaa wetu basi aligoma kwenda na bibie date kwa sababu basi alikuwa amegundua kwamba basi bibie huwa ana date na manager wao. Basi na jamaa akadai kwamba kwa nini basi bosi akikupigia simu huwa unashika mara moja? Basi bibi anadai kwamba wewe ni mtu ambaye ameoa, lakini jamaa anadai kwamba najua kwamba ameoa, lakini wewe ni mtu ambaye basi ukipigwa simu na yeye unashika mara moja, lakini simu zangu huwa unachelewa kushika. Basi bibi akadai kwamba kwani unataka kunifananisha mimi ni malaya kwamba na date na mtu ambaye ako na bibi na watoto? Basi hapo hapo bibi akakasirika na akaamua kushuka kwenye gari lake. Basi baadaye jamaa wetu akarudi akiwa na makasiriko. Basi na baada ya kufika nayo makasiriko yake, akachukua nguo zote ambazo bibi basi alikuwa anauza na kwenda kuzichoma moto. Basi baada ya Felicia kufika, basi akashangaa kwa sababu nguo zake zote basi zilikuwa zinachoma. Basi ikabidi aanze kumfukuzia jamaa wetu. Basi alikuwa anamkimbiza kwenye nyumba kila mahali. Basi baadaye akaamua kwenda upande wa ndani na akaamua kumfungia jamaa upande wa nje, na akadai kwamba basi atamfungulia hadi muda ambapo atakaporudisha nguo zake. Ikabidi aweze kumpigia Gideon ili akuje kuamulia ugomvi, kwa sababu bibie basi ameshamfungia upande wa nje na ameshakataa kufungua. Basi baadaye Gideon akakuja na akamuuliza kwa nini ameweza kumfungia. Akamuuliza je, amekufahamisha kitu ambacho alichokifanya? Basi akasema hajamwambia. Basi akamfahamisha kwamba ameweza kuchoma biashara zake zote. Basi baada ya jamaa Chidi kuingia, Gideon akamuuliza kwa nini ameweza kufanya hivyo. Basi akadai kwamba basi hizo ni uchafu, basi na ruhusu uchafu wowote kuweza kuingia nyumbani kwake. Basi bibie kauli moja ambayo alimuachia ni kwamba kitu ambacho ulichokifanya basi itafika muda ambapo utalipia. Basi baadaye alikuwa anampigia kesi, lakini kesi alikuwa hashiki simu. Basi akadai kwamba anataka kumpigia mara ya mwisho na akikataa kushika basi atampigia tena. Basi jamaa anadai kwamba bibi akikataa kushika basi atampigia tena, na bado anaendelea kupiga na bado bibi anaendelea kukata simu. Basi na baada ya kuona kwamba bibi anaendelea kukata simu zake, akadai kwamba atamblock, lakini anadai kwamba atablock, lakini ndio mtu ambaye anayeumia. Basi baadaye alikuwa akiingia mjengoni kwake, basi anaingia akiogopa sana, kwa sababu hajui ni tukio gani ambalo bibie ambaye ni Felicia basi ameandaa kumfanyia. Lakini bibie alikuwa anamtishia tu na hakuna kitu ambacho alikuwa ameplan kumfanyia. Basi alikuwa anafikiria kwamba gari lake litachoma moto, lakini kwenda kuangalia bado akaona gari lake liko. Basi na baadaye basi jamaa wetu Gideon akakuja kumtembelea bibie kwa sababu alikuwa anajua situation ambayo anayopitia. Basi akadai kwamba ataweza kumsupport na kumpea hicho kiasi cha pesa ambacho basi anachokihitaji. Basi na ikabidi aweze kutoa account namba yake basi na kuweza kufanyiwa muamala. Basi na baadaye bibie basi biashara lake likaweza kusapotiwa na hata jamaa wetu akaenda kumsaidia hadi kubeba hadi mjengoni kwao, kwa sababu Gideon basi huwa anamkubali sana bibie Felicia. Basi na alikuwa amechoka kwa sababu mzigo ulikuwa ni mzito. Baadaye basi Chidi akamfuata bibie kesi hadi mjengoni kwake na kwenda kumuomba msamaha. Basi bibie akadai kwamba wewe ni mtu ambaye unanifuatilia hata na hatujakuwa kwenye mahusiano, lakini jamaa anadai kwamba kwa sababu nakupenda. Lakini bibi anadai sasa kama unanishuku na hata hatujakuwa kwenye mahusiano, sasa tukishakuwa kwenye mahusiano, je, mahusiano yatakuwa yamekamilika? Lakini jamaa anadai kwamba usijali na kwamba mimi nakupenda. Na hapo hapo akaweza kupigiwa simu tena na manager, basi na akaweza kushika simu. Basi na jamaa wetu tena akakasirika kwa sababu kila mara akijaribu kuwa karibu na bibi basi huwa analeta michezo. Basi na baadaye kwa upande wa pili Gideon yeye bado alikuwa anaendelea kumsupport bibie, hata anavaa nguo za kike ili kuweza kupromote biashara ya bibie. Basi na hiyo usiku basi bibie akaweza kuuza sana kwa sababu Gideon alikuwa amejitolea sana, na Chidi akarudi akaweza kumpata basi mshikaji wake kwenye nguo za kike. Basi hakuweza kuongea kitu chochote kwa sababu huyo ni mshikaji wake. Baadaye akamfuata bibie kesi tena, basi na akapata kesi, bado alikuwa anaongea na boss. Basi na baada ya kufika akaweza kumpokonya bibie simu na kudai kwamba kwa nini kila mara wao wanaendelea kuongea na boss, hata ukiniona huwa shughuliki na mimi. Lakini bibi anadai kwamba wewe si kitu chochote kwangu, basi na sitaki uweze kunifuatilia kwa vitu ambazo nazozifanya, basi na sitaki kuwa na wewe kwenye mahusiano, basi na kusi uweze kutoka mjengoni kwangu. Basi na akaanza kumuitia kwamba basi anabakwa. Basi na baadaye jamaa akaweza kurudi na kuweza kufikiria kitu ambacho atakachomfanyia. Basi baadaye bibi alikuwa amempigia Gideon ili aweze kumshukuru, lakini Gideon akakataa. Basi baadaye jamaa akafungua akaunti fake ili aweze kumtumia message bibi ya bosi wao na kudai kwamba basi bibi kesi basi huwa anatoka kimahusiano na bwanake. Basi kwa bahati mbaya akaweza kumtumia hizo message na akaunti yake ambayo anaitumia, basi na akaweza kujulikana. Basi kabidi akose kuenda kazini kwake kwa sababu ya kitu ambacho basi alichokifanya. Basi na baadaye akaamua Kwamba ataweza kumpigia bibie Kesi simu. Basi na baada ya kumpigia Kesi simu, basi akamuuliza kwa nini hajampigia simu amuulize kwa nini hajakuja kazini. Basi na anajua kwamba jamaa wetu si tabia zake kutokosa kwenda kazini, lakini bibi akadai kwamba wewe mwenyewe unajua kitu ambacho ulichokifanya, ndio maana basi umekosa kuja ofisini siku ya leo. Basi wewe mwenyewe hayo makosa ambayo uliyoyafanya basi utaweza kuyatumikia. Basi na hiyo siku jamaa akarudi mjengoni, basi akiwa amelewa sana. Basi na kwenye ulevi akaweza kumwambia bibi kwamba ameweza kufutwa kazini. Basi bibi akashangaa. Basi na baada ya kushangaa akamuuliza kwamba sasa umefurahi kwa sababu nimeweza kufutwa kazini, lakini bibi anamuuliza kwa nini niweze kusherekea. Basi na jamaa wetu maisha yake ikakuwa maisha ambayo ilikuwa yaeleweki. Basi na bibi alikuwa hajaamini, lakini wakati ambapo jamaa aliisha na ulevi, basi ikabidi aweze kumfahamisha bibi kila kitu kwamba na ameweza kuuza kila kitu ili aweze kulipa deni ambalo kampuni ilikuwa inadai kwamba inamdai, kwa sababu kampuni ilidai kwamba kuna pesa nyingi ambazo zilizopotea. Basi na mtu ambaye aliyehusika na hizo pesa basi ni jamaa wetu Chidi. Basi imebidi aweze kuuza kila kitu. Basi na kitu ambacho akijua ni kwamba basi kodi pia inakaribia kuisha. Basi bibi akadai kwamba ataweza kulipa hiyo kodi, lakini jamaa anashangaa itawezekanaje bibie aweze kulipa hiyo job, lakini bibie anadai kwamba yeye asijali kwamba ataweza kulipa kodi, lakini bado jamaa wetu alikuwa haamini. Basi na siku ya leo alikuwa anashangaa kwa sababu kodi pia inakaribia kuisha na basi hana kazi na ameshauza kila kitu, lakini bibie alikuwa hapo anamfahamisha kwamba mimi sio mlesi kama wewe, basi na nitaweza kulipa kodi, basi na lakini mimi nikiweza kulipa kodi basi itabidi wewe uweze kuishi hapa ndani kwa masharti. Lakini jamaa bado alikuwa muamini bibie. Basi ikabidi aende kumkumbatia dadake, kwa sababu basi dadake amemfahamisha kwamba atalipa kodi ambayo imebaki. Basi na jamaa wetu alikuwa anashangaa, lakini bibi anamfahamisha kwamba kuishi hapa ndani itabidi uweze kuishi kwa masharti, kwa sababu mimi ndo nitakuwa mdozi, basi na wewe ndo mtu ambaye utakuwa kama mtu ambaye hana kazi hapa ndani. Basi jamaa wetu alikuwa anashangaa kwa sababu basi bibie ameanza kumletea masharti, basi na hata hajalipa kodi. Basi akamfahamisha kwamba yeye mwenyewe ataweza kulipa kodi lake, basi na atatafuta vile ambavyo atakavyolipa ile kodi. Lakini bibi akaendelea kumfahamisha kwamba basi ukikosa kulipa ile kodi kwa muda wa wiki moja, basi uweze kunifahamisha niweze kulipa kodi kabla mtu mwingine hajalipia. Basi ikabidi aweze kumfuata Gideon na kumfahamisha kwamba basi aweze kumkopa pesa ili aweze kulipa kodi. Gideon lakini akamkataa. Baadaye akamfuata bibie Kesi bado akamfahamisha kwamba yeye hawezi msaidia mwanaume kulipa kodi ya nyumbani kwake na mtu ambaye si mwanaume wake. Basi jamaa wetu hapo hapo akapigiwa simu na mbaba mwenye nyumba akamfahamisha kwamba basi asiweze kulipa kodi kwa sababu bibie Kesi basi ameshalipia kodi. Basi baadaye akarudi na akamfahamisha bibie ambaye anaenda kwa jina la Felicia kwamba asante kwa kuweza kulipia kodi, lakini bibie akadai kwamba kuishi hapa ndani itabidi uweze kuishi kwa masharti kwa sababu huwezi ishi hapa ndani na freedom. Basi ndio bibi ameanza kumlipishia kila kitu ambacho basi jamaa wetu basi alikuwa anamfanyia kwa kipindi ambacho bibie yeye ndio mtu ambaye alikuwa anaishi hapa ndani kama msaada. Basi akamfahamisha kwamba sharti la kwanza itabidi aweze kutoka hapo chumbani kwake, na kama hataki basi aweze kutoka hapa mjengoni. Basi jamaa wetu ikabidi aweze kupaki vitu zote ili bibie ndio mtu ambaye aje kuishi hapa kwenye hili jumba, kwa sababu ndio mtu ambaye anayelipia kodi sahihi. Basi ikabidi aweze kuenda kwanza kuishi kwenye chumba ambacho ni cha wageni. Basi baadaye na akakuwa anamwamsha jamaa wetu kila mara basi aende kupromote nguo zake, kwa sababu jamaa wetu asipofanya kazi basi anafahamishwa kwamba ataweza kufukuzwa hapa mjengoni. Lakini alikuwa anapromote kwa maringo sana, hata watu hawakuwa wananunua. Basi bibi akamfahamisha kwamba ukakuwa na promote hivyo nguo basi itabidi uweze kutoka hapa mjengoni, kwa sababu hakuna vile ambavyo naweza kaa na mtu ambaye hanisaidii kwa kitu chochote, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ninayeelea saina. Ukipromote nguo basi uko unaweka energy, basi na uko unaonyesha watu kwamba ni nguo ambazo basi zinawafaa na usikuwe na uza na maringo. Basi ikabidi bibi akuwe anamfunza jamaa wetu. Basi na baada ya kumfunza jamaa wetu akakuwa naanza kupromote nguo pia akiwa na makengele. Basi na bibi ndo mtu ambaye anayemshuti. Basi na baadaye jamaa wetu kwa sababu ni handsome, basi kwa demu yake mademu wakaanza kuwa wengi ambao wanadai kwamba wanamtaka jamaa wetu, lakini bibi anadai kwamba hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida na ndio maana anataka ndio mtu ambaye uko na promote. Basi na siku ya leo alikuwa anatumwa kupeleka nguo mahali, lakini atakapitana na Gideon basi na kumuongelesha kitu chochote. Basi baadaye Gideon akamuuliza bibi kwa nini jamaa amepita na hajamuongelesha. Basi akadai kwamba kuna mahali ambapo amemtuma aweze kupeleka oda ambayo customer alikuwa ameweka, ndio maana amekasirika, basi na hataki kumuongelesha mtu yoyote. Basi na jamaa akaweza kurudi akiwa na hizo nguo, kwa sababu wakati ambapo Basi alikuwa amechelewa, akapata mtu ambaye alikuwa ameweka oda, basi alikuwa ameshaenda. Basi na baada ya kurudi upande wa ndani, basi bibi alikuwa amekasirika sana kwa sababu basi ameweza kumfanya aweze kupoteza pesa ambazo basi alikuwa amewekeza sana. Basi baadaye Gideon alikuwa hapo, alikuwa anasikiza vile ambavyo mkasa wote ulikuwa unaendelea. Basi na siku ya leo alikuwa ametoka kuchukua stock. Basi na bibi ni mtu ambaye siku hizi pia huwa anampelekesha jamaa wetu sana, kwa sababu jamaa wetu pia alikuwa anamfanyia hivyo. Basi na siku ya leo akaweza kusikia asubuhi mapema sana, basi jamaa wetu alikuwa zake live, basi na alikuwa ameenda kupromote nguo bila hata kuambiwa kitu chochote na bibie. Basi na hiyo siku akauza sana, basi na hadi bibie mwenyewe akafurahia. Basi jamaa wetu mwenyewe ameanza kurizia na hiyo kazi ya kuuza nguo mtandaoni ambazo ni za mtumba, ingawaje ni mtu ambaye alikuwa anadharau watu kwa sababu alikuwa anadai kwamba watu wengine ambao hawafanyi kazi kwa bank basi ni watu ambao hawafai kupewa heshima. Basi na akaanza kutafuta kazi tena, lakini bibi akaanza kudai kwamba basi jamaa wetu akaweza kupata kazi nyingine, basi atakuwa mtu ambaye ataacha kufanya kazi na yeye, na siku hizi kazi zake huwa zinaenda. Lakini jamaa basi hakuacha na akaanza kuruhusu watu pia wakuwa wanakuja kufanya biashara hapa hapo mjengoni, ingawaje ni mtu ambaye basi hapo awali alikuwa anakataa watu wakuje kufanya kazi hapa mjengoni kwake, lakini yeye mwenyewe siku hizi huwa anawaita na huwa anawaruhusu wakuje kufanya kazi hapa hapa. Basi ni mtu ambaye amesharizia, basi na alikuwa anajua kwamba wasipofanya hiyo kazi hakuna vile ambavyo wanaweza lipa nyumba na hakuna vile ambavyo wanaweza kula. Basi na alikuwa anauza sana. Basi na bibi alikuwa anafurahia tu kwa sababu kakake basi siku hizi huwa anajituma. Basi na baadaye kwa upande wa pili mke wa bosi wake basi kwa bibi kesi akaweza kutuma watu, na kumbe jamaa wetu basi alikuwa anafikiria kitu ambacho kilikuwa sahihi, basi na akaweza kuzimwa. Basi na baadaye jamaa wetu siku ya leo akarudi, basi na alikuwa amerudi akiwa na unyonge sana, na mara ghafla siku ya kesho akaweza kupigiwa simu na mahali ambapo alikuwa anafanya kazi, basi na wakadai kwamba basi hakuweza kufanya kitu chochote, basi na hiyo hatia ambayo alikuwa amewekelea basi ilikuwa ni ya uongo. Basi na akaweza kurudishiwa pesa zake, na baada ya kurudishiwa pesa zake akaweza kumfahamisha bibie kwamba basi wataweza kuwekeza kwenye hiyo biashara ambayo basi wanayoifanya, kwa sababu wameamini kwamba basi ni biashara ambayo nayo walipa vizuri, basi nayo biashara ndio imefanya basi waweze kusurvive hadi siku ya leo. Basi na baadaye wakaweza kuungana na dadake, basi na akaweza kukua kitu kimoja, kwa sababu hiyo biashara ndio biashara ambayo iliyowafanya basi waweze kusurvive. Basi kufikia hadi hapa mimi sina la ziada, basi na ndio itakuwa mwisho wa hii timbuli letu. Basi na wacha tuende kupatana next. Ciao.